Assalamu alaikum, hi lovies, tupike wali wa asumini mtamu sana. Yani hii ni iftar idea nzuri sana ya and affordable, yes. So kwenye pani yako ama sufuria yako weka mafuta kiwango unachopenda. Mimi nimetumia kiasi tu, sikuweka mingi sana. Alafu utaweka vitunguu vyako kama vya biriani. Utavikaanga mpaka upate golden brown. Na kwa nini tunavikaanga vitunguu? Tunavikaanga ndio tuweze kupata kaladha fulani. Maanake watu wakisikia wali wa asumini wanaona huwa ni zile asumini umezitunda ukazimimina hapo. Surely. Just kidding guys. So vitunguu vyako havifai kuiva sana ama havifai kuwa dark ama havifai kuungua. Utavitoa kwenye sufuria yako, weka star anise, weka mdalasini, weka na shimari, sio lazima. Unaweza kuweka chochote tu, unaweza pia kuweka na iliki kwa ajili ya kuongeza ladha ule mchele wako. Saa zingine usifanye mchele wako ukuwe tu dull sana. Kidogo uweke uwe na maladha ladha. Ongeza na ile mafuta, weka na chumvi, wacha maji yako yatokote. Yakishatokota kama hivyo, weka ule mchele wako ambao ulikuwa umeusoak na ukauosha, tumbukiza hapo. Wacha utokote vizuri, alafu tutahitaji chungio kama hili langu. Yaani mchele wako ukikuwa half cooked utatumia kama hiyo kwa ajili ya kuchuja. Yes. Tunachuja ili mchele wetu tuupate ukiwa mmoja mmoja. Sasa ukiwa half cooked unaenda unamimina yale maji yako, basi unaendelea na hatua kama hii. Weka mchele, weka vitunguu vyako, alafu ongeza na mafuta kiasi. Si lazima uweke mafuta kwa kila ninakoweka mimi, lakini ukiweka hivi, yani chakula chako kinakuwa na ladha vizuri, lakini hao mafuta bado hatufai kuyamwaga, maanake tutayatumia tena kwa kupikia mchuzi utakaofuata. Sawa. Hakikisha pia kule kando umeshachemsha mayai yako na umeshayakata kama mara 4. So weka vitunguu alafu weka na mayai yako. Punguza moto kabisa, utafinika. Yani saizi utaongeza mafuta alafu punguza moto. Yani unaweza kuufinika kama unatumia mkaa, weka kidogo, yani usiufinike kwa muda mrefu, like 5 minutes zinatosha. Na kama ni gas basi weka moto wa mwisho kabisa mpaka kama dakika 5 mpaka 10, na usiupakue hapo kwa hapo. Sawa. Kama unatumia non-stick unaweza kutoa toa, lakini kama unatumia sufuria za kawaida bado pia unaweza kutoa toa, lakini ufinike, ni mzuri sana ukiliwa ukiwa moto. Sawa, kama mnavyoona hapo kwenye sufuria yetu, kwenye pani yetu tuliweka mchanganyiko wa, yani kwenye blender ambao nimetumia carrot nikaweka na nyanya pia. Na mafuta tulitumia yale mafuta yetu bado ya vitunguu, yes. Sawa, huu ni mchuzi ambao unaweza kuweka spices zozote zile utakazopenda wewe mwenyewe, lakini nitawaandikia hapo kwenye screen ndio muweze kutumia kama zangu. Alafu tutaweka na tomato paste hapo kama nilivyoweka mimi, koroga. Unaweza kuweka ndimu, unaweza kuweka ukwaju. Hizo njegere nimeziweka bila kuzichemsha kwa sababu viazi pia ni vibichi, lakini ukiwa na wasiwasi sana njegere unaweza kuzichemsha kando, alafu kuzitumbukiza zikiwa tayari hapa ziko cooked, eh? Sawa, ongeza na dania kwa ajili ya kuleta karangi fulani hivi. Ukiwa na anything unataka kuongeza ongeza, yani hili pishi halina stress ama halina mambo mengi. Sasa tumepata protein kule kwa mayai, alafu tuko na mchele, yani hii ni full iftar. Kama unataka kitu simple hichi kinakufaa. Sawa, weka na ndimu yako, alafu utajaribu kuonja kidogo, angalia chumvi kama iko vizuri, kama haiko vizuri basi itabidi umeongeza tena chumvi. Confirm viazi vyako vimeiva. Kama vimeiva basi utafinika kwa ajili kama hizo njegere itakuwa hazijaiva zitaiva pia na mvuke, lakini useme sitafinika mimi. No, ukimaliza kama hivyo finika. Utaendelea na hatua ya kupakua sasa. Wali wako unafaa utoetoe kama hivyo, alafu uanze kuserve. Utauchanganya kwa sababu tunataka vile vitunguu viweze kushikana vizuri. Unaweza kuacha vitunguu vingine kwa kando ili wakati una serve unanyunyizia tu. Please, kama huja subscribe, subscribe, like hii video na pia share na wengine ili na wao waweze kufaidika. Alafu pia mnifollow kule Instagram na TikTok, natumia Dida Shapes Kitchen. Nawapenda sana. Alafu kule niko na mashindano fulani ama giveaway fulani. So kuja kwa story yangu ama kuja kwa post zangu tatu za nyuma utaweza kujishindia hampa ina mafuta na vitu vingine vingi sana.